Unajua najiuliza siku zote hivi mzee Komba aliwezaje kukupata? Yaani unajua wewe ni mrembo mzuri sana mpenzi wangu cha usiku. Yaani iliwezekanaje sasa eh? Mzee Komba akapata penzi lako? Yaani mpaka sasa najiuliza hilo swali nashindwa kujijibu. Yaani ninatamani siku zote nikupe raha, nikupe amani, nikupe upendo wa dhati. Yaani hata hapa najiuliza maswali mengi kwamba hivi nifanye nini ili angalau uone kwamba dunia nzima nimeweza kukukabidhi peke yako. Nakupenda sana mpenzi wangu cha usiku. Natamani ujisikie amani na furaha ukiwa na mimi. I love you so much mpenzi wangu.
Jamani wanaume, yaani utazani anasema kutoka moyoni mwake. Oi kaka wewe, siku sasa mimi uje unibwage alafu ndo utaona nakwambia mi pia nitakufanyia vituko. Mi siwezi kubali penzi nikalipoteza hivi hivi. Hata mimi nimetoka kukupenda, nashukuru kwa sababu unaniambia maneno matamu, lakini yamaanishe basi moyoni mwako jamani.
Wewe ndo kila kitu mpenzi wangu, siwezi hata kidogo kukupoteza. Yaani hilo ondoa shaka moyoni mwako.
Haya, basi tuendelee kupata chakula mpenzi wangu, maana kinapoa.
Yaani da, kweli wanawake kwenye hii dunia hawataiona pepo. Ha! Yaani huyu ninayemwona ni macho yangu ama naota? Sio mke wake Komba huyu. Kweli nimeamini mzee Komba ni mwehu. Yaani sijaiona mwehu kama yule. Kweli kabisa, kweli amekalisha makalio yake nyumbani kule na bichwa lake lilivyochongoka na kwambia na kipara utazani ametoka kwenye volcano. Yaani kuna wazee wengine ndio maana hata nywele hazikuota kwenye bichwa lile. Yaani kweli ndio linakubali kweli huyu naye sijui amekaa na huyu nilipapaa sijui niliola wapi hili. Yaani kwa kweli ningekuwa ni mimi, hey, ningeshanyonga mtu. Yaani siwezi kukubali mtu ananifanyia ujinga kama huu. Sasa mbona jinsi wanavyojiachia hapo? Kila saa ni kumuonesha onesha mabusu mabusu. Sijui anamdanganya nini? Yaani alivyokaa, yaani hey. Na sasa ukizingatia toto lake la kwanza tu ni lile Liamina. Lenyewe toto lenyewe sio la kwake, ni la kinyozi mfaume. Toto lake la pili sasa ambalo hata ndo sasa hivi sijui ndo liko darasa la 4. Yaani lile toto na lenyewe linaitwa Aisha. Na lenyewe ni la side boda boda. Yaani lile lizee aisee, hapana kwa kweli. Yaani ngoja kwanza niende hapa nilipelekee huu umbea. Na lisiponielewa hapo ndo nitajua kweli lile lizee ni lindezi. Linatembeza tu kengele huko barabarani ambazo hata situnzi vitunzia mbegu. Yaani hakuna kitu. Yaani viko vitupu. Yaani lizee ni jinga. Limeniuzi kweli. Yaani ili lipapa sijui ni la Kongo, sijui ni la Burundi, sijui ni la Malawi. Yaani Ungo de Repoli sijui leo atakuwa yuko wapi? Mbona kijiweni hayupo? Hi? Hem, ngoja kwanza niende nyumbani kwake. Siwezi kumkosa. Yaani leo nitamtafuta hata dunia nzima, hata chini ya maandaki nitampata tu. Kama panya popote pale nitazunguka. Yaani unavyonitolea macho unaonekana kabisa hujui chochote. Yaani unavyonitolea macho unaonekana kabisa hujui chochote. Hivi wewe pumbavu unajua kinachoendelea kweli? Yaani wewe ngedere kweli?
Yaani wewe Yaani wewe ngedere pori, kiherere chako cha unatokea nyumbani kwa watu kama mkojo wa asubuhi. Yaani alafu unakuja unaingia ingia tu ghafla tu unatokea tu mbele za watu. Hata salamu huna. Ndio salamu hiyo sasa.
Naona
Salamu hiyo sasa.
Naona unapenda sana salamu wewe. Sasa salamu itakusaidia nini? Kwani inakuingizia shingapi? Wewe twende kwenye pointi nikwambie kitu cha msingi. Wewe unajua mke wako yuko wapi saa hizi?
Iweje?
Sawa baba. Naona umejitahidi kweli kweli kumtuma mkeo kwenda kutafuta mazagazaga, au sio? Mke wako yupo huko amekaa na lipapaa, sijui ni la Kongo lile, sijui ni la Burundi, sijui ni la Malawi. Limevaa likofia likubwa utazani ni kikapu cha kuchukulia nyanya huko sokoni. Au ndo kikapu ulichomtumia ndo amemgaia yeye hapa, amemwazima ili avae kichwani. Maana hilo lipapaa nakwambia lina midevu. Hiyo midevu yako wewe ulionayo hivyo vimustache vyako hivyo hivyo hata sio vindevu. Hivyo ni vinzi tu umevipachika pachika kwenye mdomo. Ana midevu kama kusanyiko la nyuki. Sasa wewe endelea kukaa hapo kuangazangaza hilo pala lako kwenye jua linang'aa utazani ni kioo cha chooni. Alafu uache mkeo kule aende akabadilishane majasho. Maana pale nilivyoacha anamuonesha onesha mibusu mibusu. Yaani ukitoka pale ni kubadilishana majasho tu saizi.
Huyu mwenda wazimu nikimlegezea huyu atanipanda kichwani, we ngoja. Sasa wewe fisi mwitu, naomba unisikilize kwa makini. Sitaki tena habari zako za kipuuzi uniletee nyumbani kwangu. Na kama unajijua kabisa huna cha maana wala cha msingi unachokuja hapa, bora ubakishe hilo komwe lako nyumbani kwako na mkeo, uendelee kumpapasa papasa mkeo huko. Mimi sina mtu mwingine yoyote ambaye ninamtegemea kwenye maisha yangu. Ukija na habari ya mke wangu anachepuka, njoo na habari nyingine ya kumpata mpenzi mwingine, au tembea kabisa na mpenzi mwingine mkononi uniletee hapa, uje uniletee na hizo habari, ili nikimwacha mke wangu hapo hapo nipate na mpenzi mwingine. Sio unakuja kuniletea habari za mke wangu anachiti, si mke wangu yuko na lipapaa, sio litatolewa pumzi nzito nzito za moto, sijui zenye cheche, alafu unakuja huna habari nyingine ya kunipa mpenzi mwingine. Toa komwe lako hapa, sitaki kusikia hilo jambo. Siwezi kumwacha mke wangu hata kidogo.
Sasa ndo nilikuwa nataka nijiaminishe vizuri. Kwa kweli sijaiona nguruwe pori kwenye hii dunia kama wewe mzee Komba. Yaani wewe kweli kichwa chako hicho kweli kilistahili kutokuota nywele, maana akili ni nywele na we huna.
Ngarubeta kimama mbwinyo, haijalishi nina nywele au sina nywele, kipara kinang'aa kama kioo au kimetoka kwenye volkano. Nimesema hivi, ondoa komwe lako hapa. Njia uliojia hiyo nyuma yako. Haya, geuka nyuma, mbele tembea, toa komwe hapa.
Sasa ndo nakuelewa vizuri. Kumbe ulirizika hata kupigiwa vitoto viwili na vijamaa vingine. Side bodaboda na yule nani na kinyozi mfaume. Kaamina kako na Kaaisha. Si unajua mwenyewe sio vitoto vyako na umerizika kabisa. Kweli hili jamaa kumbe vikengele havifanyi kazi. Ah, kumbe. Sasa ndo nimeelewa sasa vizuri. Kumbe inawezekana na wewe papa umemtuma labda akuzalishie kitoto kingine cha tatu sasa. Sasa ndo nimekusoma. Mimi naondoka, ila ahadi nakupa ni hii. Nitarudi tena jioni nihakikishe mke wako yupo na wewe upo, alafu niwape sasa vya moto kama kitchen party vile, lazima niwachane, yaani siwaache wote wawili sasa. Na mchana yeye malaya wako pamoja na wewe, alafu namkumbushana nilivyomuona na papaa kule, alafu sasa nakuchana na side bodaboda na kuchana na vya kinyozi mfaume, alafu nakuchana na vya Amina na Aisha mtoto wako, alafu ndo mtajua sasa, je, mtoto watatu anatokea kwa papa au ndo mtamtafutia kwa mtu mwingine, au vikengele vyako utaenda kuvichaji kwa umeme.